Wa Lokoma TV, tuko maeneo ya uwanja wa Kines katika viunga vyake maeneo haya Sheikh Lango jijini Dar es Salaam, na nipo na mtaalamu hapa, mwandishi wa habari za michezo, mtangazaji wa vipindi mbalimbali vya kimichezo na hata vile ambavyo sio vya kimichezo, mwite Mua Twalibu, ambaye yeye ni sehemu ya kuelekea fainali ya kilele cha Ndondo Cup 2023 msimu wa 10 ukiwa umekamilika, na yeye leo kwa niaba ya upande ya watoto ama mafanikio ya Mama Samia Suluhu, sita ya mafanikio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye ndiye ambaye amekuja na zawadi kubwa, anataka kuzungumza na wanajamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twalibu Moa Gwiji, kwanza ongera kwa sehemu ya kuelekea kwenye tukio kubwa la Ndondo Cup Final 2023, lakini Watanzania wanatakiwa kujua kikubwa ambacho kipo kwenye kibegi chako ni nini? Maana kibegi cha Simba ja.
Hiki kibegi umekinasibisha na fainali ya Ndondo Cup. Okay, ni vizuri, lakini kikubwa zaidi kwamba tumekuja hapa sisi kama vijana na Samia tunamuunga mkono mama na tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumwakilisha yeye, na kwa haraka haraka tuna kampeni yetu ambayo inaitwa Sita ya Mafanikio. Na tukisema sita ya mafanikio maana yake kwamba watu wanaweza kujiuliza hii namba 6 ni nini? Namba 6 ndio namba halisi ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Unajua watu wengi wamezoea kumuita rais ndo namba 1, lakini sisi kama vijana tunasema hii ni sita ya mafanikio. Na sita kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo. Mara nyingi sana ndo amekuwa jiko la timu. Na watu hapa katikati hapa walikuwa wanatafuta namba 6 yuko wapi, anakuja lini, sijui nani atavaa namba 6, lakini sisi kama vijana tunasema sita ya mafanikio ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na amefanya katika hayo, kuna mambo karibu 6 ambayo sisi tumeyazingatia, ikiwemo katika sekta ya elimu. Amejaribu kuboresha katika swala la elimu, upatikanaji wa elimu bure, lakini pia vikwazo vya watu kupata elimu kwa njia ngumu kama vile umbali na nini. Sehemu hizo zote amejaribu kuongeza fedha kutoka bilioni 20.8 mpaka bilioni 26 kwa kila mwezi kwa ajili ya kuwezesha elimu. Lakini pia umeona ongezeko la madarasa. Na kwenye siasa amejaribu kuweka demokrasia ya wazi, wanasiasa wana uhuru wa kuzungumza. Kuna wigo mpana ambao umefunguliwa wa kidiplomasia, mahusiano ya kimataifa ambao tunauona leo hii taifa letu limekuwa na urafiki mzuri wa mataifa mengi duniani. Hii ni chachu ya maendeleo. Lakini pia tunajivunia kwa upande wa sisi vijana kupewa nafasi na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuboreshwa kwa miundombinu. Haya yote ni sehemu katika mambo 6 ambayo kama vijana tumejaribu kuyachanganua na tumeona kuna haja ya kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika Ndondo Cup ya mwaka huu wa 2023, sisi kwa kumwakilisha President Rais Samia Suluhu Hassan, kuna goli la mama hapa shilingi 500,000, goli ambalo litaamua mechi, kwa maana goli ambalo litamleta bingwa. Lakini pia kuna ongezeko la zawadi litatoka kwetu, lakini pia mshindi wa tatu hela, mshindi wa pili pesa itatoka kwetu. Bila kusahau tumenunua tiketi takriban 600 kwa timu zote mbili, 300 kwa timu moja na 300 kwa timu nyingine. Kwa hiyo watu waje kuangalia burudani na lakini pia wajue kwamba president wa nchi yuko pamoja na wao katika kuhakikisha kwamba vijana tunashiriki kwenye michezo na tunachangia uchumi kupitia michezo hiyo na iwe chachu ya maendeleo.
Kumbe namba 6 sio Skudu hapa.
Namba 6 sio Skudu. Namba 6 halali kabisa ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Kumbe namba 6 sio last born.
Ni namba ambayo ni ya kimamlaka kwa sababu rais wa kwanza alikuwa ni Mzee Nyerere, rais wa pili alikuwa ni Mzee Mwinyi, rais wa tatu Mkapa, rais wa nne JK, rais wa tano ni Dr. Magufuli. Yeye ni namba 6 halali kabisa, ni rais wetu wa 6 wa nchi hii. Kwa hiyo na vitu 6 hivi tunavyovizungumza kwa vijana amevifanya kwa mazingatio.
Kumbe namba 6 sio last born Faisal.
Wewe nielewe kwamba nimekwambia namba 6 halisi ya nchi hii ni daktari, na ndio maana tukasema 6 mafanikio, hashtag hii hapa. Hata ukiposti kikorokoro chako chochote kuanzia leo, wewe andika hapa 6 mafanikio. Hapo utakuwa unamzungumza president moja kwa moja.
Na wanasema kama kuna bahati ya Watanzania kuwa na rais mwanamama kwa mara ya kwanza, upekee wake sasa ndio umeleta mpaka namba 6.
Na ndio maana tukasema yeye ndo namba 6 halisi. Wewe unaona uchakalikaji wa bi mkubwa ndani.
Muhimu.
Mwambie mtoto asipite pite hapa, mtulia basi huko.
Tulia, tunazungumza 6 ya nchi.
Unatuvuruga bwana. Mimi nazungumzia nchi hapa. Ushaelewa? Unaona uchakalikaji wa bi mkubwa nyumbani.
Ni mkubwa sana na kipekee.
Sasa this time hatuna mama anayetulea tu. Tuna mama anayetufanyia kazi, anayetupikia na kutulea sisi wenyewe na kututunza. Ushaelewa? Umeelewa vizuri?
Unapata uzuri sana hapa.
Sasa hiyo ndo namba 6 halisi. Kwa sababu wewe baba utaacha hela utaondoka, hujui mtoto kacheza wapi. Ukirudi unatafuta mtoto mwingine. Lakini mama ana mengi.
Anakusaidia kutafuta watoto, anakusaidia kulea, anakusaidia kutunza, anakusaidia kila kitu.
Idea, wazo la kuja na hii sita ya mafanikio ikiwa kama hashtag, na umedodosa hapo kwenye elimu, kwenye jamii, kwenye mambo ya kisiasa na diplomasia na masuala ya kiuchumi. Nyinyi kama vijana, ili wazo litoka wapi na kwa nini limekuja sasa?
Ukisoma manifesto yetu ile ya mambo sita tuliyoandika, utaona kwamba wazo limetokea wapi. Kwanza tumepokea utekelezaji wake, namna ambavyo amesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika usimamizi wake kwa kiasi kikubwa amejaribu kutugusa vijana moja kwa moja. Kiongozi kutoa fursa kwa vijana kuwa viongozi, kutoa fursa kwa vijana kufanya kazi kwa bidii, kwa kutoa elimu na kuwawezesha katika mambo mbalimbali, si jambo dogo. Lakini pia tumekuja kuona kwamba kuna vita kubwa sana imekuwa akipigwa dhidi yake. Tukasema kwamba hapana, sisi ngoja tutoke mbele, tuweze tuwaambie watu kwamba huyu anayesemwa mazuri ni mengi kuliko hayo mabaya ambayo anasema. Hakuna binadamu ambaye anakosa mapungufu, lakini kwamba haya yanatakiwa yazingatiwe kwa kiasi kikubwa. Wajue kwamba huyu mtu ana nia njema na nchi na anathamini uwepo wa sisi vijana. Kwa hiyo sisi ni wazungumzaji wa vijana wenzetu, na ndio maana tunawaambia vijana wenzetu kwamba sisi tuna sita yetu ya mafanikio ambayo ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Nataka kuwafikisha vijumbe vijana sasa. Ongea na kundi kubwa zaidi kwenye nchi yetu, kwenye sensa iliyofanywa iliyopita, kundi kubwa ni la vijana. Nyinyi mmeanza kuona hicho kitu kikubwa kwa mama. Sasa kwa vijana ambao bado hawajaipata vizuri, hebu zungumza nao ili mimi nikuache ukajenge taifa.
Waamini katika utekelezaji na utendaji, wasiamini katika maneno maneno na chuki, kwamba sisi tumemwamini Daktari Samia Suluhu Hassan atufanyie kazi, atuongoze, basi tuamini kwamba tuna kiongozi na tumuunge mkono. Pa kusema tunatakiwa tuseme, lakini tuseme kwa kuzingatia mipaka. Namna gani mtu anatakiwa uzungumze na mzazi wako. Hilo ndio jukumu kubwa kwa sisi vijana tunataka tulivae, kwa sababu tuna kesho yetu, unaona, na kesho yetu inaandaliwa na watu waliotuzidi, watu waliotutangulia.
Bwana, hiyo ni rai kubwa sana, lakini sababu mama yetu Samia Suluhu ni mwanamichezo kweli kweli na ameweka mkono na miguu.
Kweli kweli. Na mimi nina alama zake katika michezo. Nikisema nina alama zake kwa sababu leo hii ilifika hatua watu tukawa tunaogopa timu zisifunge magoli mengi, kwa sababu kama mpunga mama unapungua kwenye michezo ya kimataifa, maana yake kwamba nguvu yake ilikuwepo. CECAFA inachezwa East Africa nzima, yeye ana dola 100,000 katika kila msimu, sio jambo la kitoto. Timu zinasafiri this time, unaona kwamba viongozi hawashiriki kwa kukabidhi bendera, ni viongozi wa kwenda field na timu kuangalia maandalizi yakoje kwenye maandalizi mpaka michezo inachezwa. Haya yote hayafanyiki kwa sababu waziri yupo. Waziri bila kupata support ya mama, haya yote asingekuwa yanafanyika. Kwa hiyo wao tunawashukuru kwa kuimplement mawazo, lakini pia mama tunamshukuru kwa kupokea mawazo na kuyafanyia kazi.
Leo muda mchezo kutoka sasa, mwakilishi kwenye ligi mpya ya Afrika kwa vilabu, Super League ya Afrika, klabu ya Simba. Kwa lolote mama yetu tunajua ni mdau wa michezo, na ukitizama Simba kwenye hilo eneo, nini ambacho unakitegemea kwenye timu 8 tu bora barani Afrika? Au unadukua kwanza?
Na mimi kwanza kwa niangalie.
Dukua, dukua, dukua.
Umepata taarifa gani kwanza?
Saa 1 ya leo ratiba inapangwa.
Saa 1 usiku leo.
Simba mnyama yumo. Na kwa faida nikwambie tu namna ambavyo mama anaupiga mwingi, tarehe 20 mashindano mwezi wa 10 yataanzia kufunguliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini unaiambia klabu ya Simba ambao masaa yote dakika zote watajua nani ambao anaanza naye?
Simba kwenye ligi sijawaona bado wakichangamka kwa maana ya performance, nimeona wanachangamka kwa maana ya kupata alama 6. Lakini nikuhakikishie tu kwamba moja kati ya timu ambazo naziheshimu sana katika michuano ya kimataifa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mimi naamini watu wamejaribu kuangalia vigogo ambavyo viko mule, lakini mimi nachukua hii point yangu. Simba wako makini sana wanapojiandaa katika michezo ya kimataifa. Wanaweza wakatu surprise. Tumeona mwaka jana Yanga akicheza fainali. Lakini mimi naamini Simba hata katika hizi hatua hapa Dar es Salaam patakuwa ni makaburi ya watu, patakuwa pagumu. Na kwa muda huu wana nafasi ya kufanyia kazi yale ambayo wameyaona, na nawasisitiza kwamba waendelee kufanyia kazi kwa sababu dosari zimekuwa nyingi, hususan kwenye timu inashinda lakini hatuoni ikidisplay vizuri mpira. Kwa hiyo hiki kitu kinaweza kuja kuwapa changamoto, lakini naamini kwamba wao ni washindani na tuna safari nzuri.
Kwa maana yake Simba bado unaiona ikiwa inaweza ikachanua kama watajipanga kwenye maeneo muhimu ndani ya uwanja.
Mimi naamini katika hilo, kwenye michuano ya kimataifa wanakuwa na akili ya tofauti. Unajua mimi napenda Yanga. Ushanielewa? Mimi napenda Yanga Afrika. Lakini mimi nimekaa karibu misimu yote. Nikisikia Simba inaenda kucheza michezo ya kimataifa, ninakuwa na uhakika wa matokeo kuliko Yanga inaenda kucheza michezo ya kimataifa. Ushanielewa? Kwa sababu ni watu ambao waliprove na kuprove.
Yanga ya msimu uliopita imenifanya niiamini Yanga kwenye mechi za kimataifa kama ninavyoiamini Simba. Simba mbali ya kuishia robo finali, bado sijawashusha kwamba sio washindani, kwamba kipo kitu watafanya tu.
Kipo kitu?
Watafanya tu.
Mzee kifriji hichi, kifriji. Mazoezi umekata nini?
Hii sasa achana nalo.
Kata.
Simba wapo kwenye tumbo langu.
Nini ambacho Simba na watu wanalalamika sana wakiangalia Yanga ya Gamondi? Mashabiki wa Simba sasa hivi wanakumbwa na kimbunga cha kwamba wakiona Yanga ya Gamondi inavyocheza, wamekuwa wakiona Simba yao haiko sawa sawa. Wanafikiri Simba ni eneo gani ambalo inabidi walifanyie kazi kuliko maeneo yote kwenye timu yao kwa sasa?
Mwalimu wa Simba mimi bado kwangu naona ni changamoto, lakini wenyewe watakuja kuamini baadaye. Na si dhambi kumtimua mtu hata kama kashinda mechi zote. Sometimes unaweza kumtimua mtu kwa poor performance tu. Unajua nikwambie kitu, kuna watu wanakula kwa kuwa muda wa kula umefika na anatakiwa ajaze tumbo.
Niambie Mua.
Alafu kuna mtu ana plan, mimi nile nini na kitaongeza nini siku ya leo, na jana nilikula nini. Ushawahi kukutana na mtu unampelekea soda anakuambia mimi sasa hivi nipe maziwa tu, soda sitaki, au nipe maji matupu. Yaani maana yake yule ana uhakika katika mfumo wake wa kula. Lakini kuna mwingine ukimletea soda anashangilia kwa sababu ndo hajainywa miaka 7. Umenielewa? Unajua hii inatokana na nini?
Nilikuwa subiri hapo tu.
Kwa sababu maandalizi, yani kwamba tunasema wakushiba wanaonekana kwenye sinia. Mimi nishawahi kupost hivyo siku moja. Yanga walivyoshinda goli 5 mechi yao ya pili ya ligi, nikaandika wakushiba wanaonekana kwenye sinia. Wengi sana walikuwa hawaelewi na maana gani. Maana yake wewe unatakiwa tu promise kwa performance yako. Ushanielewa? Ili tuione kwamba familia yako bora, tukuone kwamba unaacha hela ya kula, unapambana kwa bidii kutafuta hela, unajali mwanao anacheza wapi, anasoma wapi. Ushanielewa? Pale sasa ndio tunaweza tukasema yule anaweza kuja kuwa mtoto bora kwa sababu anapata hizi incentive zote kwa wakati. Umenielewa? Lakini kama tunamuona mtoto anaomba Mungu, baba wewe ukirudi unaishia baa, unajua kuacha chakula tu. Mtoto akimaliza form 6 utasema kamaliza, lakini njia alizopita Mungu yupo. Ndo Simba Sports Club. Simba Sports Club kwenye ligi hata walivyocheza zile mechi za ngao, tulikuwa tunawaona ni timu ambayo ina terms zote za kuwa timu bora, lakini wanachokipata kiwanjani hakitokani na performance. Ina maana tunaona kwamba homework yao wanaoifanya ni mbovu, maandalizi yao wanaoifanya ya kawaida bado hajajitosheleza. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na wachezaji, kwa sababu wachezaji hawa hawa ambao tunawaona Simba ndio hawa ambao walikuwa wanapiga mpira mkubwa kuliko wa Yanga. Sasa ina maana hapo tatizo tutakuwa tunasema bwana anayewalea sasa na kuwafundisha atakuwa na matatizo, kwa sababu unaweza kuzaa binti mzuri lakini akawa mshenzi.
Kwa Mgunda arudi.
Kwa hiyo tatizo linabaki kwa mzazi. Mimi sitaki kumrudisha kocha wa mtu. Nimesema tu mimi naona tatizo kwenye benchi la ufundi. Mimi sitaki kuhukumu. Shukrani sana.
Maokoto.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.